Poa, niambie.
Umetusurprise leo, umekuja na staili moja kitofauti.
Yeah. Ndo sana.
Umetengeneza hapa hapa au umekuja nayo?
Hii bana kanitengenezea jamaa fulani anaitwa Makeke. Yeah, kwa hiyo this is Makeke International amenitengenezea na ni katika kutafuta namna ya kumbadilisha Chemical na kumuona tofauti kidogo. Yeah.
Wewe umekuwa kitofauti vipi? Na
Dodoma wako na vibe. Kwa hiyo nimefurahi kwa sababu nilitoka niko Dodoma na nije kumsupport Nandy, kwa hiyo nimeona vibe, it's a good thing. Yeah.
wasanii wengi walikuwa wazito kuandaa show zao. Nandy amejitoa kuandaa show. Hiyo unaichukuliaje?
Mimi nisema kwamba ni naniliu, ni mpongeze sana Nandy. It's a progress, lakini pia ni kitu kikubwa ambacho amekifanya. Kwa hiyo I believe yeye kuanza yeye itamotivate watu wengine kufanya, ni kitu kikubwa. Lakini uzuri ni kwamba Nandy pia ana feature wasanii wengine. Leo tumeona kuna show ambao wasanii wengi wa kike wapo. Kwa hiyo ni vizuri niseme tu kwamba na inspire na wengine. Mimi niseme bwana, mama yetu kokote alipo anatu inspire sana. Na ukiona mtu unatoka kwenye kumuita rais, tunajua ni rais wetu, lakini tunamuita mama kwa sababu ukimuita mtu mama maana yake ni mtu ambaye una imani naye, ni mtu ambaye mama ni neno kubwa ujue. Sisi Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan tunamuita mama, maana yake tunamwamini, tuna imani naye. Kwa hiyo anatuinspire sana wanawake kuamini kwamba chochote kinawezekana, na she's doing great so far. Niseme tu hongera kwake, aendelee kufanya vitu vikubwa. Yeah, tunampenda.
Amefanya uteuzi.
Yeah. Kafanya uteuzi.
Sasa Chemical, tuzungumzie muziki wako. Sasa hivi najua kuna vitu vingi umevifanya, mara chuo, mara hivi, mara hivi. Return back katika game ipoje? Umejiandaaje kuja kupambana na game ya music sasa hivi?
Mimi kusema kweli kwenye muziki sipambani. Mimi muziki naufanya for passion, naupenda muziki. Na sijawahi kufikia hatua ya kushindana kwenye muziki. Lakini uzuri ni kwamba na hapa mashabiki tayari nishafanya muziki, kwa hiyo naamini kuna watu ambao wana expect kitu kutoka kwa Chemical. I do it for fun, I do it for, nikifanya muziki najisikia raha. Sipambani kwenye muziki kwa sababu naamini kuna vitu vingi navifanya, lakini kwa wale ambao wanapambana kwenye muziki wapambane, kwa sababu kila mtu ana namna ya kutafuta ugali wake. Lakini kwangu mimi nafanya muziki kama kipaji na enjoy kufanya muziki. Yeah. Shukrani sana.
Chemical, jana ulikuwa katika show ya Fashion na leo tunaona umekuja ki namna hiyo.
Yeah.
Ndio vipi ambavyo umevitoa jana huko katika Domestic Fashion na bado tuletee leo katika Nandy Festival?
Unajua mimi nimesomea mambo ya urithi, tamaduni. Kwa hiyo nikifanya hivi maana yake naitangaza masters yangu nilosomea, lakini pia natangaza watu wengine ambao wanafanya vitu kama vya namna hii. Kwa mfano Makeke. Makeke ni mtu ambaye ameni design leo na ni mwanafunzi ambaye amemaliza chuo kikuu cha UDOM. Kwa hiyo I'm trying, natafuta ways za kusupport watu ambao wamesomea sanaa na wanahisi labda sanaa ukisomea haikupi nafasi yoyote. Yeah.
Chemical, wiki kadhaa zilizopita ulionyesha certificate ambayo ulipewa na chuo ambacho ulikuwa unasoma. Tuzo, by the way, hongera. Inaonyesha kwamba ukiachana na muziki basi shuleni haukuwa kuwazezeta. Hongera kwanza kwa hilo, na ulijisikiaje baada ya kupokea na unaenda kusoma chuo ambacho alishai kusoma Prince kutoka kule ni Scotland kama sikosei?
Nilikuwa excited. Nilikuwa na excited, ni kitu ambacho labda nilikuwa sijakitegemea. Kwa sababu kuna watu wanasoma sana kuliko mimi nafanya. Especially mimi nasoma huku nafanya muziki. Lakini kukipata maana yake imenifanya niamini kumbe kitu chochote ukikiwekea, ukikiinvest chochote, sio lazima iwe shule. If you invest in anything itakulipa. Mimi shule yangu inanilipa sasa hivi. Kwa hiyo
Una EP sasa hivi inaitwa Chemilight, by the way. Nafanya nini so far toka, I mean, nafanyaje so far toka imetoka mpaka sasa hivi kwenye digital platform na sehemu zote?
EP yangu nilitoa, haikuwa kwenye plan, nilitoa kwa sababu ya furaha nilokuwa nayo kwa vitu ambavyo Mungu kanibariki, nimetumia miaka miwili kuvitafuta, nilivipata. Nikasema okay, kwa furaha nilionayo ngoja ni share furaha yangu na mashabiki wangu kwa kutoa EP. Sijai promote, sijapata muda wa kuipromote kiukweli, nimeitoa tu. Lakini sincerely speaking, EP yangu inafanya vizuri sana na imenipa sasa mimi moyo wa kusema okay, kumbe inafanya vizuri. Kwa hiyo after a few weeks nitaanza kutoa video ambazo ziko kwenye ile EP. Yeah, asante, shukrani sana.